Katika kukabiliana na changamoto za elimu nchini, mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia mpango wa chakula WFP pamoja na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO yamegawa tablet kwa watoto walio na fursa ndogo ya kupata elimu kwa ajili ya kujifunza wenyewe stadi za kimsingi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Mradi huu ambao ni sehemu ya majaribio ya mkoa wa Tanga utahusisha zaidi ya watoto 2400 ambao wameshindwa kupata elimu kutokana na umbali wa shule.
Mradi huu ni wa muhimu sana kwa Umoja wa Mataifa upande wetu, lakini pia kwa Tanzania na dunia kwa ujumla. Tunajua kwamba kujifunza kumekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kama tunavyoona tumekuja katika vijiji ambavyo viko mbali na shule. Kwa watoto wanapata shida kwenda shule katika umbali mrefu. Kwa kutumia nafasi hii ya mradi huu, tunataka kuangalia, je, mtoto anaweza akatumia tu kile chombo ambacho wamepewa tablet, akakaa mwenyewe nyumbani akisaidiana na wazazi na wenzake, wakatumia ile michezo ambayo iko katika kile chombo, wakaweza kujifunza kwa umakini na ufanisi mkubwa kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Tanga Mayasa Hashim amesema kuwa mfumo huo utasaidia kuboresha elimu hususan kwa watoto ambao wamekosa fursa ya elimu licha ya serikali kutekeleza sera ya elimu bure.
Zinatafuta njia rahisi, njia ya ubunifu ambayo itawasaidia wanafunzi kusoma bila kuwa na msaada wa mwalimu. Kwa hiyo hizo mbinu ambazo wanazitafuta, ambazo wanazibuni, mojawapo ndio hii ambayo sisi hapa tutaitekeleza kwa hawa vijana wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, wakina mama vitongoji, mwenyekiti na viongozi wote ambao mko katika kijiji hiki, tuwasaidie hawa watoto kutumia hizo tabs, kwa sababu wakiweza kuzitumia vizuri, na ni kitu ambacho ni ubunifu, inawezekana kabisa zikasambaa katika hata nchi nyingine.
Naye msimamizi wa mifumo ya TEHAMA Exavel Njovu amesema kuwa ubunifu wa teknolojia hiyo, iwapo utafanya kazi kwa ufanisi, unaweza kuwa jibu la baadhi ya changamoto za kielimu.
Kutoa msaada wa TEHAMA kwenye vitongoji 146 vilivyomo ndani ya wilaya 6 za mkoa wa Tanga. Pia WFP tunagawa na kusimamia tablet zote katika vitongoji vyote vya mradi. Ili kufanikisha zoezi hili, tuna vijana 10 wenye ujuzi wa TEHAMA ambao wanaishi katika wilaya zetu za mradi na ambao hawa ni watoto wa hapa hapa Tanga na wamekulia kwenye wilaya hizo hizo, ili wasaidie kutatua haraka matatizo yote katika ngazi ya vitongoji.
Mradi huo wa kujifunza kwa njia ya tablet ni sehemu ya juhudi za wadau mbalimbali katika kuhakikisha watoto wote hasa wale wa pembezoni wanapata fursa sawa za kielimu.